Yes bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Tuna ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena, mtazamaji wetu wa BeaTV, tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile taarifa ambazo zinazidi kujiri au zile habari ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi tunaangazia masuala mazima ya kimichezo, au sio bwana? Baada ya mechi au raundi ya nne ya ligi ya mabingwa barani Afrika kumalizika wiki hii, weekend iliyopita. Sasa nataka nikwambie tu kwamba moja ya kauli ambayo aliweza kuizungumza kocha wa Al Hilal Omdurman Master Ibenge, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, nikwambia unikosi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili iweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Ebana, baada ya mchezo wa Jumamosi Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe Kungulu wa Lubumbashi, ambapo Young Africans aliibuka na ushindi mnono kweli kweli, ushindi mzito kweli kweli, ushindi wa mabao 3-1, mabao ambayo yalifungwa na bao ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki, lakini pia Clement Mzize ambaye alifanikiwa kufunga goli la kwanza na goli la tatu na kuifanya Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Lakini pia MC Alger ambao wapo kundi moja na Young Africans, mchezo ambao ulipigwa siku ya Jumapili majira ya saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo MC Alger alikuwa away dhidi ya Al Hilal Omdurman, ambao wao tayari Al Hilal Omdurman wameshafuzu kabisa katika kundi A, yani kundi la wananchi Dar es Salaam Young Africans, siku ya Jumapili ambapo mchezo ulimalizika kwa bao 1-1, goli ambalo walifunga mapema kabisa dakika ya 5 MC Alger, ambapo walifunga baada ya kufunga na MC na Al Hilal Omdurman kufunga dakika za mwishoni kabisa na kufanya mchezo huo kumalizika kwa bao 1-1. Al Hilal Omdurman ambao wananolewa na kocha Florent Ibenge, Master Ibenge, kocha ambaye ameonekana kuwa bora sana na sana kutokana na ubora wake mkubwa, lakini pia mbinu ambazo amekuwa nazo ambazo zimeweza kuwatesa na kuwafanya wapinzani wateseke kweli kweli. Mpaka hivi sasa Al Hilal Omdurman hawajapoteza mchezo wowote ule wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi A, kundi ambalo yupo MC Alger, Young Africans, lakini pia TP Englebert Mazembe Kungulu wa Lubumbashi. Sasa MC Alger, Alimini Al Hilal Omdurman tayari yeye ashakata tiketi ya kwenda robo finali, bado timu moja tu ya kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Nani ambaye atatanguliza mguu mwingine? Nani ambaye atakuwa au atamfuata Al Hilal Omdurman kwenye kuelekea robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika? Kundi A, Young Africans, Al Hilal Omdurman ambaye michezo minne ana pointi 10, lakini pia ana faida ya magoli 4. MC Alger ana kwenye mechi 4 ana pointi 5, lakini pia ana faida ya goli 1. Young Africans ambao mechi 4 wana pointi 4, huku wakiwa wana magoli hawana magoli, wana magoli mawili, wanadaiwa magoli mawili, lakini pia TP Englebert Mazembe wana pointi 2. Mtu yeyote kati ya MC Alger, Young Africans na TP Englebert Mazembe, yeyote anaweza akafuzu akakata tiketi ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali, kutokana na matokeo yatakuwaje kuelekea mechi mbili zijazo, ambao kila mmoja kwenye timu hizo tatu ana nafasi ya kukata au ya kumfata Al Hilal Omdurman kwenye hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans, MC Alger au TP Englebert Mazembe, yeyote ana nafasi ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kubwa zaidi leo tunaenda kuangazia kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, kwenye kikosi cha Young Africans kuhusu kufuzu kwenda hatua Ya robo finali. Lakini ni kipi ambacho ameweza kukizungumza kocha Florent Ibenge, kocha mkuu wa Al Hilal Omdurman, kocha ambaye ameonekana kuwa bora sana, kocha ambaye ameonekana kuwa tishio sana kwa wapinzani kutokana na ubora wake, lakini pia na mbinu ambazo amekuwa nazo mpaka hivi sasa. Yeye hana shida yoyote mpaka hivi sasa, yeye ameshakata tiketi kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Ili Young Africans afuzu kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, inabidi afanye haya yafuatayo au afanikishe kufanya haya yafuatayo kuelekea mechi mbili zijazo za ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo wake mwingine utakuwa ni tarehe 12 siku ya Jumapili dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo ambao utapigwa Mauritania majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Nikwambie tu kwamba ili Young Africans afuzu kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, inabidi iwe kama ifuatavyo. Kama wanataka sare, maana yake ni kwamba kama wanataka kufuzu kwenda hatua ya robo finali, Young Africans inabidi washinde mchezo wao unaofuata dhidi ya Al Hilal Omdurman ili wafikishe alama 7 bila kutazama sana matokeo ya MC Alger ambao wao watakuwa dimbani au watakuwa nyumbani wakimkaribisha TP Englebert Mazembe. Kama wanapata sare, maana yake MC Alger hata kama akishinda VC TP Englebert Mazembe atakuwa na alama 8 ambazo Young Africans Yanga sasa itabidi ashinde mchezo dhidi ya MC Alger, mchezo ambao utafuata kwenye mchezo wao wa mwisho kabisa, ambao Young Africans inabidi anzie magoli 3 au ashinde kuanzia magoli 3 au na zaidi hapo Young Africans, au sababu kwenye CAF Champions League kinachotazamwa sana ni head to head na sio goal difference. Unatazama hapa, unasikia hapo. Lakini pia Young Africans akipoteza mchezo uliopita, Young Africans aliyepoteza mchezo uliopita, maana yake anahitaji walau alama moja VC Al Hilal Omdurman kwenye mchezo ujao, sababu atakuwa na asilimia 90 za kufuzu. Mazembe atapoteza mchezo ugenini pale MC Algeria. Lakini pia kumtegemea Mazembe akashinde au akasaidie matokeo ya Young Africans ni kama kulima miwa eneo la shule ya wanafunzi, au sio bwana? Ni kwamba TP Englebert Mazembe hatabiriki kweli kweli, na nikwambie tu kwamba TP Mazembe anaomba, I mean Young Africans anaomba kuelekea mchezo TP Mazembe dhidi ya MC Alger, anaomba at least MC Alger aweze kupata sare au aweze kupoteza kabisa, ili Young Africans aendelee kujihakikishia au kupata asilimia 90 za kufuzu kwenda hatua ya robo finali kutokana na matokeo yake dhidi ya Al Hilal Omdurman. Nikwambie tu kwamba Young Africans kwenda kucheza na Al Hilal Omdurman lazima ashinde au asale au apate sare. Kwa maana hiyo atakuwa amefikisha pointi 5, lakini pia na hata Al Hilal Omdurman MC Alger akishinda hiyo haita affect chochote kutokana Young Africans mchezo wake wa mwisho dhidi ya TP Mazembe dhidi ya MC Alger utakuwa Benjamin Mkapa, na Young Africans inabidi ashinde kuanzia magoli 3 ili aweze kukata tiketi ya kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wanaomba kweli kweli ili kuelekea mchezo huo dhidi ya Al Hilal Omdurman ili waweze kushinda na kujihakikishia na kupata asilimia 90 za kufuzu kwenda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe ili kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu.